Jina langu ni Hadia Mwasiwa na mwenzangu Angel Lois anatafsiri taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Naam, tuanze na taarifa hii ambapo gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo ametoa wito kwa polisi kuharakisha uchunguzi kuhusu tukio la hapo jana ambapo seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi alivamiwa na kujeruhiwa jijini Kisumu. Orengo amesisitiza kuwa wahusika wa tukio hilo wanapaswa kukamatwa haraka iwezekanavyo, huku akilaani vikali kile alichokitaja kama desturi ya kuwatumia wahuni kuwahangaisha na kuwatishia viongozi wanaoikosoa serikali. Kwa upande wake, kamanda wa polisi wa kaunti ya Kisumu Hilary Toroitich amesema uchunguzi kuhusu tukio hilo unaendelea.
I'm afraid to say I'm very disappointed. The only action that I could see that has been documented that has happened is an occurrence book entry in relation to the occurrence, the incident. But other than that, despite having met the OCS, the county commander, sub-county commander, and the regional commander, I am persuaded and convinced beyond any doubt that there's a big interference on this matter.